Tumeshatunga sera ya kusaidia hawa, ambayo sera imeanza kutekelezwa, lakini wenzetu CCBRT walikuwepo kwenye field muda mrefu sana. Ndio maana mlisikia pale ndani niliwaambia rais wetu amesema tuanze na vituo 100 kwanza haraka kuviwezesha, maana yake vikiwepo hospitali za wilaya, lakini hospitali zetu za mikoa. Lakini tumeshafanya kwenye hospitali za mikoa, lakini tunadhani kwenye hospitali zetu za mikoa pamoja kuna hiyo huduma haijafikia kiwango hiki ambacho wenzetu CCBRT wanafanya kwa maana ya vifaa, lakini baadhi ya skill na uzoefu. Ndio maana ulisikia nimemwambia hebu atembelee hospitali za mikoa 4, alafu aone na aonyeshe strength, aonyeshe wako vizuri ni maeneo gani na wapi wanatakiwa kujengewa uwezo kuanzia skill, vifaa tiba na mazingira ya kufanyia hii kazi. Alafu sasa sisi tu roll out nchi nzima. Kwa hiyo tunakubaliana na katibu mkuu wa Wizara ya Afya, atashirikiana na dada Brenda na timu yake waangalie jinsi ya sisi kusaidia hilo. Lakini tumesikia mzee wetu Dr. Slaa, Wilbrod Slaa akieleza kwamba kutokana nao walemavu kuna ambao wanaendesha ndege. Kutoka hao walemavu kuna mtu ambaye amewahi kuwa afisa afya wa wilaya na wilaya hiyo na haoni, lakini ndiyo yeye alikuwa anashauri wilaya nzima ni namna gani tunahakikisha tunajilinda na magonjwa mbalimbali. Na hiyo wilaya pamoja na yeye kuwa haoni aliweza kuilinda na hakukuwepo na milipuko ya kipindupindu, hakukuwepo na magonjwa, na alisimamia wilaya vizuri. Kwa maana kwamba tunapowaona wanapokuwa walemavu hivi ni watu potential vile vile katika kusaidia. Lakini kuna wengine, kwa mfano watoto wenye autism, kuna wengine anaweza akawa na tatizo lakini ana talent maalum. Unawezekana ukamwona mwingine ana talent maalum. Kwa mfano umemwona dada yetu yule ambaye tulimuita pale ambao na mume wake, lakini umemwona yule aliyekuwa anaongea ambao utaona tu ana shida, lakini jiulize alikuwepo hapa toka 2002 mpaka leo ni karibia miaka 21. Lakini hebu jifikirie walivyomtengeneza mpaka alivyo sasa. Lakini umeisikiliza hotuba yake. Kwanza yule ni kiongozi, yani ukishamwona ni kiongozi, lakini umesikia anavyoongea vitu vinavyoeleweka, lakini anatumia nguvu kiasi gani. Kwa hiyo utajiri wa nchi yoyote, sio madini, sio watu, rasilimali gani. Utajiri wa nchi ni ubongo, bongo za watu wake. Tukiweza kutap talents zetu, tunaweza kuitawala dunia.